Tachukiwe akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Inabidi umwombe Mwenyezi Mungu dada yako arudi salama. Alafu unapokaa hivyo unamkufuru Mwenyezi Mungu. We ukae tumuombe Mungu mama apone, umeelewa?
Tajitahidi.
Haya, we kuwa na furaha muda wote, umesikia eh?
Odi.
Karibu.
Karibu.
Saizi.
Safi.
Maana nimemkuta mganga mwenye mkuu.
Yupo.
Nilikuwa na shida kidogo, maana nimeelekezwa kwamba na shida yangu naomba nisaidie.
Ah, ngoja nikakuangalizie maana kuna mtu anamtibia.
Ah, sawa.
Karibu pale ka. Aya.
Sasa mama, sasa yeye kwa nini anakataa?
Sielewi.
Elewi. Atakubali tu.
Sawa.
Atakubali.
Shangazi.
Oh.
Leo chakula cha jioni napika mwenyewe, uniachie leo.
Ah, hey. Yaani wewe unataka kulaza na njaa nani? Ukipika wali wewe watu wanakunywa uji, waandae vikombe na vijiko.
Unajua shangazi wewe unanidharau. Mimi napika, mimi shangazi napika haswa.
Au ukipika vizuri basi ufanye kuelekeza. Wewe mapishi yako ni mayai. Ndio unaweza ukipika unafanya kuwaomba.
Nyumbani kwetu jamani kuna matatizo.
Matatizo?
Ndio.
Matatizo gani?
Baba kampiga bastola Mudi.
Mudi?
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Ndio.
Mudi huyo ndio nani?
Sijui.
Mudi ndio nani?
Awalake na mama.
Kaka. Kaka. Mbona unaonekana na mawazo?
Amna dada. Acha tu. Binadamu sio wazuri sana. Ila basi tu tutaonyeshana, lakini hapa si kwa mtaalamu hapa.
Mm.
Una shida gani?
Mamangu anaumwa.
Anaumwa nini?
Kama hutojali, naweza nikakuelezea matatizo ya mamangu.
Sawa.
Mama alikuwa anavizia baba akitoka tu anamuingiza ndani. Sasa leo amemkuta.
Wewe
Nilikuwa naonekana mimi mbaya. Shangazi, usimuone mwanamke anavaa miushungi kwa una mwanamke mstaarabu. Nilikuwa naonekana mimi Mswahili, mimi Dolce, mimi wa Uswazi. Akasema aende akawe Mwarabu, haya sasa amemkuta. Shangazi, mimi toka nilioe na mtawala sijai kuingiza mwanaume mule ndani hata siku moja.
Kwa hiyo wewe juu kwa juu. Unaamsha bovu huko, ukirudi nyumbani wewe staarabu.
Shangazi. Amekuwa hayo tena.
Uachi basi.
Aka mimi sijawa.
Babaifu hebu.
Huyo unamuona hapo ni mamangu. Amekumbwa na pepo baya. Lakini tangia tumefika hapa hajafanyiwa matibabu yoyote.
Kwa nini?
Ni kutokana na pesa tuliotajiwa. Tumetajiwa pesa nyingi sana.
Umetajia bei gani?
Milioni 3.
Milioni 3. Baba, kuna gharama nyingi sana. Maana mwenyewe nimeelekezwa tu, lakini na gharama sana eh.
Ana gharama ndio, kutokana na tiba zake na kutokana na tatizo alilokuwa nalo mama. Kinachonipa moyo mimi, kabla hujasema chochote, yani anakuambia anajua matatizo yako yote.
Kawaambia kitu gani? Yaani kuna vitu kashawaambia ni mkaamini ni kweli?
Na kweli vimetokea. Na
Wewe ni mamako?
Ndio, lakini sio wa kunizaa, ni mamangu mkubwa.
Kwa mamako mmezaliwa wangapi?
Lakini
Vipi wewe?
Mwenzio hapa nilipo nimechanganyikiwa.
Umechanganyikiwa na nini?
Baba kaua.
Kaua?
Ndio.
Kamuua nani?
Kamuua Mudi.
Mudi?
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Mwanaume wake mama.
Sasa kwa nini kaamua maamuzi hayo?
Hapa nilipo sijui nimechanganyikiwa.
Wewe Koku! Koku! Koku wewe! Mungu wangu.
Halo Salome.
Kaka, sisi wenzetu tumeamua kuuza hicho kiwanja kwa sababu tuna matatizo tu.
Subiri, kuna kazi namalizia.
Aya, sawa.
Kwa mamangu aliyenizaa nipo peke yangu. Mamangu mkubwa ana watoto wawili. Mmoja alienda kufuatilia pesa, lakini mpaka sasa hivi bado hajarudi na hatujui kama atapata pesa au hatupata pesa. Na mtoto wa pili ambaye ni kichaa, tulivyokuja huku kabla tujamuelezea mganga, alituambia matatizo yake kwamba ni upungufu wa akili.
Hiyo milioni 3 ni kwa ajili ya tatizo la mama tu?
Hapana. 1,500,000 kwa ajili ya mama na 1,500,000 kwa ajili ya huyo mdogo wangu ambaye amepeperuka akili.
Sawa, nikuelewa. Mimi nitakusaidia, lakini kwanza hapa nifike kwa mtaalamu ili nijue gharama ambazo atanipa mimi, afu niangalie kama nitaweza kukusaidia, alafu nikusaidie.
Sawa, nashukuru. Basi chukua namba yangu ya simu.
So chukua namba yangu.
Hapana, naomba nikupe ya kwangu.
Nimekuja hapa siko. Naam. Basi nitakufahamisha dadangu, sawa?
Haya.
Haya.
Unaweza ukaingia tayari.
Okay.
Haya.
Asante.
Aya, asante.
Haya. Karibu sana.
Aya, asante, nashukuru.
Haya.
Jamani, kwaherini.
Aya,
Mungu atamsaidia atapona. Aya, asante.
asante.
Aya, asante.
Baba, tatizo lako tayari nimeshalijua. Sawa?
Sawa.
Umeibiwa pesa, si ndio?
Yule mwanamke wa mtawala ana roho mbaya yule. Lo lo lo. Sijawahi kufikiria kama ana roho kama ile. Kumbe namsubiri mumewe akiondoka huku nyuma analeta mwanaume mwingine. Akiondoka kazini mumewe nyuma analeta mwanaume mwingine. Sasa leo yamemkuta. Mume sikamfumania. Kamfumania Hamadi. Katoa bastola. Yule kambutua yule mwanaume pale pale.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Yaani ninavyokuambia uko leo majirani wamejazana hivi. Ninavyokuambia uko leo kishawaka. Sasa nasi ndio tunapigia msumari hapo hapo. Hapo hapo na sisi tunapiga.
Umeibiwa pesa
Ndio.
pamoja na mambo yenu haya nini haya? Haya.
Simu.
Ehe. Alafu libeba vifuko viwili huku, libeba vifuko na huko vifuko.
Kabisa baba, kweli.
Hey, naona hapa kama nasema urongo. Niambie, kweli si kweli?
Kweli baba.
Hey. Sasa unatakaje wewe?
Ndio. Mimi nataka unisaidie nipate tu mali zangu.
Ha?
Nipate simu yangu na mali zangu.
Da. Yo, what?
Kiugizoea kiugie, kiugizoea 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 kiugi.
Mimi nakuaminia wewe. Nakuamini, nakwambia ni ukifanya hili jambo mimi nitakupa chochote. Yaani nitakupa chochote. Mpaka hatua hii tulofikia, hili jambo mimi naona tutafanikiwa. Yaani pale hawana maneno tena pale. Au wewe unasemaje?
Nasikia Doris. Wewe kuhusiana na hilo wala usijali. Nitatimiza malengo ambayo tuliyopanga.
Ndio maana nakuamini. Yaani ndio maana nakuamini.
Umeelewana?
Safi.
Fresh.
Fresh.
Hivi pale kwa kuna nini pale?
Bwana wewe, si mtawala huyo. Yaani kaona ngozi ya Kiarabu ndo kaiona yeye ya maana. Kamwacha Doris mwanamke aliyotulia wa maana, kaenda kujichanganya na mtoto wa Kiarabu. Mwanamke yenyewe aliyomuoa ni muuni, ni muuni kapitiliza, kaingiza bwana ndani humo humo. Bwana huyo kaenda kumtia bastola mtawala huyo.
Kambutua nayo kweli?
Ndio.
Hivi si mtu wale wewe Afrika si wewe Afrika si.
Unaenda kuwa Mwarabu.
Tatizo lenu nyinyi wanaume, mkiona ngozi nyeupe mnafanya kubabaika, mnatuacha sisi wenye ngozi hizi nyeusi mnababaika na zile ngozi nyeupe. Ndio maana sisi tunaamua kujichubua, na bado mimi hapa najichubua, bado sitakiwi.
Hali yako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Koku.
Mama yako yupo?
Eh, yupo ndani.
Namuhitaji.
Sawa.
Kiugize wea, kiugize wea, kiugize wea.
Aya. Baba, ulipoibiwa unapakumbuka?
Hiyo napakumbuka baba.
Kamata hiyo dawa. Hiyo dawa.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Utakwenda mpaka pale ambapo ulipoibiwa. Sawa.
Sawa baba.
Umenielewa?
Ndio baba.
Utakapofika pale, unachukua hiyo dawa, unapuliza kusini, kaskazini, mashariki na magharibi.
Ndio. Sawa.
Sawa?
Sawa baba.
Hata kama kuna watu wanadamu wanakutazama, wala usiogope, achana nao, fanya ya kwako.
Sawa. Sawa baba.
Sawa baba?
Sawa.
Fanya ya kwako.
Hii niweke wapi?
Hapana baba, wala usiweke popote.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Wewe nenda, utakapopata vitu vyako ndo uje unipe zawadi yako.
Ndio. Ndio baba.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mariam.
Mimi ni afisa wa jeshi la polisi. Unahitajika kituoni kwa ajili ya maelezo zaidi. Natumaini unatambua nini kimetokea nyumbani kwako leo.
Okay, subiri nikabadilishe nguo.
Hapana, usijali. Hivyo ulivyo natosha sana kwa sababu kituo cha polisi ni sehemu salama.
Halo?
Salome, unajua kabisa hali ya mama sio nzuri. Unavyoendelea kukaa kimya, mimi nakufikiriaje? Wewe umeondoka huku, unajua kabisa kilichokupeleka huko. Kama inashindikana unaniambia, tunatafuta njia nyingine.
Clara, mwenyekiti anamalizana na watu wengine, kisha aje kumalizana na mimi kusaini mikataba. Nisubiri kama nusu saa tu hivi.
Unasemaje?
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Salome, kuwa mkweli, kama imeshindikana niambie, tunatafuta njia gani nyingine. Alafu kwa nini kila muda mimi ndio nakupigia simu? Na unajua kabisa mimi huku sina vocha na mama umeniacha naye mgonjwa. Wewe unanipigia simu Salome. Mimi simu yangu ishaisha vocha.
Begi lako. Acha ujinga wako huo, uchizi wako fanyia huko, nitakutia mikofi mimi.
Salome. Kuwa mvumilivu basi.
Afadhali mimi na wewe, au sio?
Kwa hiyo ndio ulichoniitia hicho.
Unajua mimi mwenzio hapa kote hapa dunia nzima hamna mwanamke anampenda kama wewe. Wewe hujanielewa? Ndio maana mnapigwa bastola hii. Wanaumaga hii.
Baba Bakari,
Naam,
hivyo Stani sitomwona tena. Sina kuuliza wewe mume wangu.
mke wangu, usifikiri kwamba hili jambo mimi silifuatilii. Nalifuatilia kwa umakini mkubwa sana, tena sana, ila tu kitu kimoja sija kushirikisha, kwa sababu najua nyinyi wanawake unaweza ukaelezwa jambo likazagaa simu yote. Hiyo ndio hofu yangu mimi.
Kwa kuniona mimi sina akili au?
Hapana, sio kwamba una akili, ni haki yako kabisa kuniuliza mimi.
Unajua yule binadamu sio kuku, na mimi ni mzazi, roho yangu inaniuma.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. The number you are calling is not reachable.
Clara, Clara, amka. Clara, ndugu yako hadi muda huu bado hajarudi, na ukizingatia sasa hivi ni usiku, muda umeshaenda, na hata kama akirudi matibabu hawezi kufanyika leo kwa sababu mwenye mkuu ameshalala. Ninachokuomba tumnyanyue mama, tuingie ndani akalale. Umesikia?
Kweli hata mimi pia roho inaniuma sana tena sana. Unafikiri mtu hivi hivi tu eh? Ah.
Kwa hiyo
Hilo jambo niachie mimi, tamaliza kila kitu, wala usiwe na hofu nalo.
Ugomvi tatua, tumia hekima usikurupuke we. Maneno yanazua upendo hata chuki we. Akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa